Lakini amefika mwaka wa pili, mara pap nikakosa ada. Kwa hiyo kijana anatakiwa akatishe masomo yake pale.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo Kishimba akasema huyu kijana anasaidiwaje?
Ah. Kama eh.
Basi ikiwezekana itolewe nusu degree.
Ah, itolewe nusu kwamba
Mm. Hizo hoja ya Mheshimiwa Kishimba.
Kishimba huwa anatupa wakati mgumu wenzie
Hiyo kweli inahitaji
Mm.
kutafakari kwa kina sana.
Mm.
kwani kuna digrii nusu yani?
Yeye ndo anataka ianzishwe.
Kuna mbunge ambaye akamwambia kwamba kuna namna uwaga inafanyika
Eh.
Okay, ambayo ni
kwenye akataja kabisa pale kwamba kuna cheti ambacho huwa kinaweza kikatolewa, yule mtu akafahamika kabisa kwamba amefikia kiasi gani na watu wanaweza wakatambua. Kwa hiyo lakini bado Kishimba akasema hapana, hiyo huo ni uhuni tu.
Ndio.
Uwepo yani ule mfumo moja kwa moja ambao
Rasmi. Mm.
Utaratibu rasmi.
unatambulika na serikali kwamba huu ni mfumo ambao kwa mtu ambaye atakuwa amepata hiyo nusu degree inakuwaje, kwa sababu mabosi ndo wanaoamua kwamba okay, sasa wewe una degree ndo nitakupa kazi, wewe hauna full degree then hapana.
Mm. Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo angalau uwepo huo mfumo ambao utatambulishwa na serikali wa kumtambua huyu mtu ambaye atakuwa hajaikamilisha degree yake.
Mm.
Okay.
Sasa kwenye mataifa ambayo yameendelea huko hii kitu inafanyika.
Ndio. Mm.
We.
Kwenye mataifa ambayo yameendelea huko
Ndio.
Eh.
wenzetu wanafanya kuna hichi kitu kinaitwa associate degree ambacho hichi sasa hii ni kitu ambayo inakuwa kama hivyo hata hapa nchini, lakini kuna baadhi ya vyuo ambavyo vinatambua kwamba huyu mtu alishiriki kwenye kozi kadhaa
Mm.
Mm.
na akafanyaje, aka nini, aka labda akaacha au ikawaje.
Mm.
Ndio.
Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini tu wanatambua. Mfano kama chuo kikikupa transcript, hiyo ni moja kati ya njia ambazo ni za
Yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli.
kukutambulisha wewe kwamba ulifiki.
Umesoma.
Yes, umeelewa vizuri eh?
Mm.
Ndio.
So kwenye hizo nchi ambazo zimeendelea wenzetu angalau wanatoa hasa hasa kwenye vile zile hasa hasa ni community na nadhani na technical colleges wanatoa hizo kitu. Na hiyo inakuwa ni hasa kwa wale ambao wanachukua miaka 4 bachelor
Yeah.
Mm.
degrees ambazo sasa a half kwenye miaka 2 ukifika hapo unaweza ukapewa.
Mm.
Okay.
Sasa Kishimba yeye akawa anaitaka kwetu kwa sababu kinachotokea kwetu vijana wengi sana wapo mtaani ambao wamefanyaje? Wameishia nusu.
Ndio.
Mm.
Hakufikisha labda ile miaka yake 4, ameishia mwaka wa pili.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hawa watu tunawafanyaje kiasi kwamba huo muda ambao alitumia pia na nguvu ambayo aliitumia ndio hiyo imepotea hivi hivi, kiasi kwamba hiyo na elimu ambayo aliipata angalau kwa muda huo isimsaidie kupata chochote kile kwa ajili ya kujisaidia mfano kwenye masuala ya ajira.
Hoja ya Kishimba ni nzuri, lakini mimi wasiwasi wangu inaweza kigeuka kichaka kulingana na vile Watanzania tulivyo.
Mm. Mm-hmm.
Yaani ikipitishwa ikawa rasmi hiyo kitu, yani wako wazazi tutapigwa kwamba niko chuo nasoma miaka 4, mwisho wa siku ataishia miwili, ataendelea kukupiga mapigo yale ya kuchukua maokoto,
Kumbe yeye anaenda kujichukulia kale kanusu.
basi akimaliza anaishia hapo.
Sasa hiyo unajua kwenye hiyo itakuwa ni kitu kingine tena cha mtu binafsi, unaelewa vizuri eh?
Mm.
Mfano labda inawezekana kama itakuwa inapitishwa hilo jambo na kwamba sawa hili jambo kama taifa tunalifanya hivyo, chuo si kinatoa kabisa pale notisi yake ya kwamba huyu mtu ni kweli na ilikuwa hivi na hivi na nini hasa ambacho kilipelekea yeye akakatisha masomo.
Mm.
Sasa kwenye hayo mambo mengine ya ujanja ujanja hayo ni kitu kingine.
Na Kishimba nadhani amejaribu kumwangalia yule mzazi ambaye
Anakosa ile pesa kabisa kwamba yani hana namna.
yes, yes, ili huyu tunamsaidiaje?
Ehe.
Na ndio maana akaja na hiyo mbinu mbadala ili kwa yule mzazi ambaye anakosa pengine ada ya kumsaidia mwanaye ili atimize miaka 4 inakuwa ni ngumu,
Inakuwaje?
Mm.
basi kwa kuna namna nyingine ambayo pia ni nzuri ambayo itamtambua huyu mwanafunzi kwamba naye amesoma mpaka eneo fulani. Mimi nadhani ni hoja nzuri, japo wataalamu wetu wa masuala ya elimu wanaweza kuichakata zaidi na kuona kama inahitaji maboresho zaidi ili pengine iendelee kutumika.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.